Yes, mtazamaji wa Simamia TV, karibu katika kipindi cha mjadala, kipindi chako pendwa kabisa ndani ya chaneli yako pendwa ya Simamia TV ambapo tunapatikana YouTube kama Simamia TV, lakini ukiingia Facebook Simamia TV, Instagram hivyo hivyo, lakini unaweza kutembelea website ambayo ni www.simamia.com. Unaweza ukapata huko habari kem kem. Nipo na Uncle G, mimi ni Mwafrika ambaye nitakuwa nakuendeshea mjadala huu, na leo tuna mada nzuri kabisa, hususan tunaangalia suala zima la umaarufu. Umaarufu ni kitu gani, lakini pia umaarufu labda una vitu gani vinabebwa humo ndani, na ili ukishakuwa maarufu vitu gani ambavyo huwezi kuvikwepa kwa ajili ya umaarufu wako. Niko na Uncle G hapa, tutaenda kulizungumzia, lakini kwanza maarufu ni watu wa aina mbalimbali, Uncle G atazungumza, lakini kwa watu ambao wanawafahamu, unaweza kusikia mtaa fulani kuna mzee labda anaitwa jina fulani, ni maarufu hilo eneo. Kwa watu ukielekezwa bwana, kwa mzee fulani hivi ambao maarufu kwa jina fulani, ukienda pale kuulizia. Sasa tunataka kuangalia pa umaarufu ni nini, lakini pia na vitu vyake vilivyomo ndani. Uncle G, wewe ni maarufu ama sio maarufu? Kwanza
Mtazamaji anaweza kuwa mzungumzaji zaidi wa hili kwa sababu sio rahisi mtu kujifahamu kama ni maarufu.
anaweza akazungumza. Sawa, ni maarufu ama la?
Umaarufu huwa unatokana na mtazamo wa jamii husika, lakini inawezekana ni maarufu pia kwa kiwango changu.
Sawa, umaarufu. Sawa, umaarufu wewe kwa upande wako unauelewa katika engo ipi? Mtu akikwambia umaarufu.
Umaarufu hapa tunazungumzia famous person, yani mtu maarufu. Tunapozungumzia mtu maarufu, maana yake ni mtu ambaye amefahamika zaidi kwa watu wengi, yani watu wengi wanamfahamu. Na mtu maarufu saa nyingine ni mtu pia ambaye amepewa hadhi fulani katika jamii husika, kwamba yeye ni wa hadhi ya tofauti na wengine, yani yeye ni mtu wa tofauti, ana utofauti na watu wengine. Hicho ndio kinachoweza kumtambulisha kwamba mtu huyu ni maarufu, kwa sababu pengine hakuna mtu mwingine wa hadhi hiyo au watu wa hadhi hiyo ni wachache.
Ni maarufu.
Kwa hiyo ndio maana unaweza kukuta kwenye jamii kuna mtu mmoja maarufu au kuna watu kadhaa maarufu.
Maarufu. Sawa, mimi nimeipenda hiyo ya ni mtu ambaye ana kitu ambacho labda wengine hawana. Maana watu maarufu yeah.
Anaweza kawa nacho asiwe maarufu.
Ha, sawa, mimi nisikilize kwanza pointi yangu.
Maanake ni anacho na kimepewa thamani.
Kimepewa samani, nategemea hapo. Kuna mtu maarufu kwa ajili ya wizi wake. Ni mwizi lakini utasema fulani ni mwizi na wanamfahamu hilo eneo lote. Au ana tabia fulani mbaya. Lakini pia huyu ni maarufu, si ndio? Sasa nataka tujue ni vitu gani vya kuvizingatia ukishakuwa na huo umaarufu. Yaani ukishakuwa maarufu vitu gani uvizingatie? Hasa tuangalie kwa huyu ambaye umaarufu kwa nia nzuri, nia njema, yaani umaarufu wake ni ule mzuri ambao una faida ama una impact kwenye jamii.
Mtu maarufu kitu ambacho anatakiwa kuzingatia kwamba kwa wazungu wanasema ku maintain status, yani kulinda ile heshima yake, kuilinda.
Kile alichonacho kisipotee au kisishuke.
Kwa anaweza kawa ni mtu maarufu labda kwenye sanaa, anaweza kawa ni mtu maarufu kwenye labda biashara, anaweza kawa ni mtu maarufu kwenye mambo ya taasisi hizi kama dini au nini. Kwa hiyo ndio maana unaweza kukuta mtaani mtu anazungumziwa, unamjua mchungaji fulani? Yuko vizuri yule, Namjua shehe fulani, na wengine na wengine kutokana na wadhifa wake na umaarufu aliokuwa nao.
Waliokuwa nao.
Kwa huyu mtu ili alinde hii heshima yake, umaarufu wake, maana yake ni lazima aendelee kutenda mambo ambayo hayatomchafua katika jamii. Kwa sababu endapo ataongea au atafanya mambo ambayo atamchafua katika jamii, moja kwa moja itapelekea kuporomoka kwa ule umaarufu wake, kwa sababu na ndio maana katika jamii tuna watu ambao wamekuwa maarufu kipindi hicho, lakini leo sio maarufu tena.
Sio maarufu tena. Okay.
Kwa mtu huyu asipokuwa makini, maanake anaweza kapelekea ule umaarufu wake ukashuka, mwisho wa siku akawapa nafasi ya watu wengine kuja kwenye nafasi ile.
Lakini unapokuwa maarufu kunakuwa na vitu mbalimbali. Kwa sababu tayari wewe labda ni wewe tayari ni Uncle G na watu wengi wanakufahamu.
Na unapokuwa maarufu kuna wakati na hasa ukiwa maarufu alafu ukiwa kiongozi ama ukiwa maarufu ni msanii fulani, kuna wakati ule umaarufu wako unakuwa kama unakuponza au tuseme umaarufu wako unakufanya sasa ile jina lako ambalo limekufanya kuwa maarufu, yaani isiwe wewe tena wa private, unakuwa ni wa kila mmoja.
Mm. Mm. Mm.
Na hii inapelekea kuna baadhi ya watu yaani amekuwa maarufu, ameomba kitu fulani au amekuwa ni kiongozi fulani, amekuwa maarufu, lakini baadaye ule umaarufu wake watu watakuzungumzia sehemu mbalimbali, watakuzungumzia kwa uzuri na kwa ubaya.
Mm. Okay, nimekuelewa.
Umeelewa?
Mm.
Eh.
Unapozungumzia mtu maarufu, umezungumzia pia viongozi.
Mm. Mm.
Maanake ukishakuwa mtu maarufu sio wa maisha yako peke yako.
Mm.
Wewe ni mali ya watu, ni mali ya umma, na ndio maana umekuwa maarufu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mtu maarufu kuzungumziwa na watu ni kitu cha kawaida, kwa sababu lazima wazungumzie, kwa sababu ule mtu ni maarufu. Na maanake wanakuzungumzia kwa sababu na kitu cha kuzungumziwa, iwe unazungumziwa kwa wema au kwa ubaya, kwa sababu katika yote yanayosemwa yapo ambayo ni ukweli kabisa, ni wewe mwenyewe, ni maisha yako mwenyewe, lakini yapo yatakayosemwa ambayo of course sio maisha yako.
Mm. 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 Mm.
Na haya huwa kuna baadhi ya watu ma celebrate, watu maarufu
Mm.
wanakuwa kama wanaathirika saa nyingine kisaikolojia, kwa sababu pengine amezungumzia kitu tofauti na vile alivyo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mtu anayeuhitaji umaarufu, kabla hujatamani kuwa maarufu, tamani kujua athari za umaarufu ni nini, ili ufike kwenye umaarufu ukiwa umejiandaa kisaikolojia kwamba utakutana na hili, utakutana na hili, na jinsi gani uweze kuliepuka kutokana na umaarufu ule unaotazamia.
Mm. Sawa, sasa tumalizie kipindi.
Mm.
Mtu anawezaje kuwa maarufu? Umaarufu unakuja kwa kuutaka au umaarufu unakuja automatically?
Umaarufu upo aina mbili. Kuna umaarufu ambao mtu unakuja kwa kutaka mwenyewe, anautafuta, anaupambania kwa nguvu zake zote, mwisho anakuwa maarufu.
Mm. Mm. Mm.
Na kuna umaarufu ambao wenyewe unajileta automatic kwamba mtu tayari ni maarufu, ye mwenyewe hakutazamia, aidha alikuwa anataka au hakutaka.
Mm.
Kwa hiyo umaarufu upo aina mbili.
Mm. Sawa, mimi nikushukuru sana Uncle G na mtazamaji wetu kwa kuwa nasi mwanzo mpaka sasa mwisho wa kipindi. Ulikuwa nami Mwafrika, kama nilivyosema, Uncle G ndiye alikuwa mchambuzi wetu hapa akitudadavulia swala zima la umaarufu, lakini mwisho wa siku tumeona umaarufu uliopo upo, kuna ambao wanautafuta, lakini kuna ambao unakuja automatically. Unajua kuna mtu amekaa tu anashangaa ghafla hii kama maarufu.
Maarufu.
Na siku hizi ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii kuna watu mara ukatengeneza skendo hii, mara kafanya hivi, mara hajulikani. Lakini kuna maarufu tumzungumzie labda Mo Dewji au Bakhresa. Yaani kwa ajili ya pesa na namna wanavyoweza kufanya biashara zao wamekuwa maarufu. Hata mitaani tunao, unakuta mtu kwa sababu kidogo ana uwezo, automatically watu wanakuwa wanamjua fulani fulani fulani. Kwa hiyo ndio hivyo. Asante na endelea kufuatilia Simamia TV kwa vipindi mbalimbali.